Natuma kwa neno la mamlaka, kwa sauti ya kinabii, ya kwamba kila ugonjwa kwenye mwili wako sio pando la Baba.
Amen. Yes. Amen.
Baba Mungu ameninong'oneza, ameniambia sijaruhusu watoto wako waugue.
Oh yes.
Na kwa hiyo huo ugonjwa na uondoa juu yako kwa damu ya mwana-kondoo.
Amen.
Huo ugonjwa uliokamata hapo naiondoa kwa damu ya Yesu.
Amen.
Natuma neno kwenye tatizo lako.
Oh yes.
Kuna watu macho yao hayaoni, aanze kuona.
Amen.
Kwenye matumbo yao kuna nyoka, hiyo nyoka namuua.
Amen.
Kuna watu miguu yao hayana nguvu, pokea nguvu.
Amen.
Kuna mtu ulimi wake ni mzito, apokee uponyaji.
Amen.
Kuna mtu mgongo unasumbua, pokea.
Amen.
Mwenye kansa anafuta kansa yako.
Amen.
Mwenye ukimwi anafuta ukimwi wako.
Amen.
Mwenye presha anafuta presha yako.
Amen.
Matatizo ya nyonga na kuponya.
Amen.
Naponya matatizo ya hedhi.
Amen.
Roho za ndoto zote chafu za kuzimu.
Amen.
Kila roho inayozuia mema juu yako, nimeiondoa kwa damu ya Yesu.
Amen. Amen.
Waliosema amina kwa imani wapokee kwa jina la Yesu.
Amen.
Kagua, kagua pale. Kagua pale palipokuwa panauma. Kagua, kagua kwanza. Kagua haraka. Kagua haraka. Kama umepona inua mkono juu, mpe Mungu shuhuda haraka.
Nabii wa Mungu, kuna muujiza umetokea.
Aha.
Huyu mwanamke alipokuwa anatoka nyumbani, tumbo lilikuwa linamuuma sana.
Aha.
Lakini baada ya kulituma neno, tumbo limekata.
Tumbo limekata.
Ndio.
Lakini baada ya maombi Tumbo limepona.
limepona.
Nani kakuponya?
Yes.
Mpigieni Bwana Yesu makofi mazuri na vigelegele. Na wewe pokea uponyaji wako haraka katika jina la Yesu.
Napokea.
Na ushuhuda mwingine.
Haya, shuhudia.
Namshukuru sana jirani yangu anaitwa Rusi.
Lucy ni yupi?
Ndo aliyenishawishi kuja kanisani. Nilikuwa na ugomvi mkubwa sana na mume wangu. Baada ya kuja hapa kanisani na kuniombea, nashukuru sana mume wangu amenitafuta na kunipigia simu. Ameniambia nakupenda sana mke wangu.
Sniper wewe. Mchuchu karudi.
Hayuko nyumbani mume wako?
Yuko kazini Kariakoo.
Yuko Kariakoo. Na hauishi naye?
Naishi naye.
Amekupigia simu, wewe ndio mara ya kwanza kuja hapa au?
Mara ya pili.
Mara siku moja mlikuja siku ya maombi.
Ndio.
Ha? Mlikuja tukiwa kwenye maombi, si ndio?
Ndio.
Wewe na Lucy niliwaona mnaingia wakati tunakaribia kumaliza maombi.
Ndio.
Ndio wewe.
Ndio.
Kwa hiyo mume wako alikuwa mna ugomvi? Kwa muda gani?
Tokea mwezi wa 10.
Tokea mwezi wa 10.
Ndio tulikuwa tuishi vizuri.
Kwa hiyo mlikuwa hata kuongea muongei?
Tulikuwa tunaongea ila akija ni kukaripia tu ndani yani.
Sasa hivi amekupigia simu baada ya maombi hapa akakwambiaje?
Hamna amani. Amesema mke wangu yaishi nakupenda sana.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen.
Ungesema amina nikurudishie mume wako kwa haraka katika jina la Yesu. Hayo ni baada ya kuja hapa kuombewa.
Ndio.
Ha?
Baada ya kukanyaga hapa kanisani na kuombea.
Unamsemaje huyu nabii?
Na yani Mungu tu akubariki akupe miaka mingi na maisha marefu.
Miaka mingi. Umefurahi? Hebu niambie, wakati mume wako alipokuwa hamko vizuri ulikuwa unajisikiaje?
Nimefurahi sana. Nilikuwa nalia kila siku mpaka nilikuwa namwambia na majirani zangu, nawaambia nataka kuondoka, mimi nauza vitu vya ndani naondoka.
Vitu vya kwako au vya mume wako?
Kuna baadhi vya kwangu na baadhi vya mume wangu.
Ukiamua kuuza uza hadi za mume wako, lakini sasa hivi usiuze. Sema mimi. Mimi nawapa ushauri. Kama mume anakusumbua subiri akienda Kariakoo. Uza mpaka chupi zake, ondoka. Sema
Amen.
Wewe tatizo lako unataka kuuza za kwako mwachie. Naongea na mtu mmoja hapa.
Unaongea nasi nabii.
Kwa hiyo mwanangu, ulikuwa na plan kuuza vitu.
Ndio.
Lakini sasa baada ya maombi huuzi tena vitu.
Namshukuru sana na jirani yangu Rusi kanishawishi tokea juzi juzi nilikuwa sina nauli. Kanishawishi sana na leo kanishawishi. Twende kanisani.
Na hiyo ndio roho nzuri. Usikae nyumbani.
Akaniambia kuachika sio suluhisho. Suluhisho kamlilie Mungu. Ndio.
Ndio umekuja umemlilia Mungu. Mungu amekusaidia. Na hakuna kinachouma kama mume kuchukuliwa. Haki ya Mungu hamjui. Alafu mume anarudi ndani hana time na wewe. Umemfurahia Mungu. Babu, dumishe ndoa ya mwanangu na ufunike ndoa zao.
Amen.
Wale wanyang'anyi wanaoingilia ndoa hizi kuzichukua hawatazichukua.
Amen.
Ndoa zenu ziwe imara na mpendwe na kupendwa na kupendeka na kupendeka.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo. Sema amen.
Amen.
Shida mwingine haraka.
Amen.
Nabii wa Mungu. Huyu dada anasema kwamba alipofika hapa kanisani amekuwa na tatizo la kuumwa kiuno kwa muda mrefu.
Lakini mara baada ya operation iliyoendelea mahala hapa anajisikia kupona kabisa.
Kiuno kimekusumbua kwa muda gani?
Kama miezi miwili.
Nini kimetokea leo?
Leo nimepona kabisa.
Umepona kabisa?
Ndio.
Kwa hiyo kiuno kilikuwa kinasumbua?
Ndio mtu.
Leo baada ya kuvunja chungu Pigieni Bwana makofi mazuri na vigelegele.
nimepona kabisa.
Amen.
Ushuhuda wa pili.
Pia na ushuhuda wa pili. Kuna siku nilikuja na Auntie Lucy kwenye maombi. Ulikuwa unaomba.
Lucy huyo ndio nani? Ndio huyu huyu. Mnamuita auntie?
Ndio. Nilipofika hapa nilidondoka. Ukaniambia nitambae kama nyoka.
Hivi wewe unakujaga hapa?
Ndio.
Hapa.
Nakujaga mara nyingi.
Sasa wewe ulisikia wakati nakwambia tambaa kama nyoka? Alikusimulia. Wewe kama hii bwana. Alikusimulia?
Ndio. Akawa ananisimu mdogo wangu naenda kanisani. Kuna siku nyingine tena nikafika hapa, ukaniambia umeniulia nyoka ambaye alikuwa ndani ya kiuno changu. Nilipofika nyumbani, siku ilikuwa umekata umeme. Nikawasha tu changu wa simu nikaingia ndani. Baadaye yangu akaniambia niangalie kwenye upande wa kitanda. Nikamkuta nyoka hawezi kwenda kokote, yupo pale pale.
We kitandani?
Chini hivi kwenye ndio.
Chini,
Nikamwita Auntie Lucy, nikamwambia Auntie Lucy njoo muone nyoka.
Auntie,
Kuna
Endelea, endelea. Angalia kamera hapa. Auntie akaja.
Akaja. Kuna kwangu tena mwingine anakaa pale pale. Yeye ndo akamuua yule nyoka.
Lakini wakati wa huku nilishakwambia kwamba namuua nyoka.
Ndio.
Nitawaibua leo ataonekana.
Amen.
Na nyoka wako anaonekana atakuwa kama zoba.
Amen.
Yana hata ukimtemea mate pu atakufa.
Amen.
Waliokaa nyuma wananiroga.
Amen.
Auntie Lucy ulimuona? Yuko wapi Auntie Lucy?
Nyuma yako.
Piga kelele sema Auntie Lucy.
Auntie Lucy.
Auntie. Kuanzia leo tunamuita auntie. Sema amina.
Amen.
Huyu ndio auntie wa kanisa letu. Kuna mtu mmoja ameanza kuroga.
Amen.
Kwa hiyo Auntie Lucy na wewe ulimuona nyoka?
Ndio nilimuona.
Na mkamuua?
Ndio tulimuua.
Wakati huo nilitoka kusema kwamba tembea kwa tumbo kama nyoka.
Ndio.
Na unajua ninachotamka kitu wewe ukioni.
Ndio.
Mimi ndio nakiona.
Amen.
Unaweza ukashangaa sasa huyu anazungumza simba, simba ametokea wapi? Kumbe mimi simuoni simba, namuona simba na tembo ndani yako.
Amen.
Yaani namuona Diamond na Harmonize. Sema amina.
Amen.
Watu wanaroga unajua. Kwa hiyo akafa.
Akafa. Antusa akaniambia nakatoa ushuhuda kanisani. Nikaa nacheka cheka tu.
Ukawa unacheka cheka tu. Si nyoka amekufa lazima ucheke cheke uolewe. Sema amina.
Sasa kuna siku nikaa nimelala. Niseme ni malaika akanitokea.
Malaika.
Usingizini. Akaniambia wewe nenda katoa ushuhuda kanisani. Unajua ni jambo kubwa. Nenda katoa ushuhuda kanisani. Basi kama hivyo wewe uamini. Wewe unaenda kanisani afu uamini.
Ndio umekuja sasa kutoa ushuhuda.
Nikamwambia Auntie Lucy Jumapili mimi naenda kutoa ushuhuda kanisani. Ndio nimekuja hapa nimetoa ushuhuda.
Baba akutende kwa mema.
Amen.
Kwa ushuhuda huu wakamshinda shetani kwa damu ya mwanakondoo na neno la ushuhuda.
Amen.
Ushuhuda ni chakula cha Mungu.
Amen.
Wacha Mungu aliyemtendea huyu awatendee watazamaji.
Amen.
Na awatendee watoto wote wa Gathering of Eagles.
Amen.
Kama mina yako ingevuka nyoka wako afe katikati.
Amen.
Kuna ushuhuda mwingine?
Ndio. Yaani mimi si niseme, yani ni Mungu tu ameniteua. Kwa sababu gani? Pale tuna mpangaji mwenzetu. Alikuwa na biashara zake. Biashara zake zilikuwa hata hazienda. Anakuja nyumbani saa nyingine hadi analia. Anasema nataka ninywe pombe ili nipunguze stress. Nikamwambia usinywe pombe. Nikaa na msisi, yani kama mama yangu. Kuna siku nilikuwa kama siku tatu hivi nikilala. Malaika ananitokea ananiambia toka chumba chako nenda kalale kwenye chumba cha Mama Samuel. Mimi nikaa napotezea. Siku nikamfuata Auntie Lucy nikamwambia Auntie Lucy, mimi mwenzako kila nikilala naona kabisa malaika ananifuata ananiambia niende kwenye chumba cha Mama Samueli. Nende nikalale sijui ni nini.
Nini kikatokea?
Siku nyingine nikalala mchana. Mama malaika akanifuata tena mchana nilipokuwa nimelala ndani mwa kwa Mama Samueli. Akaniambia kila siku nakwambia nenda kalala ndani kwa Mama Samueli. Kuna roho mauti ambayo inamfuatilia Mama Samueli. Na kweli nikaonyeshwa Mama Samueli kuna mtu anamvesha sanda. Nikastuka nikaenda kwa Auntie Lucy nikamwambia Auntie Lucy naomba leo jioni tuanze maombi ya kumwombea Mama Samueli. Tukamwombea Mama Samueli, tukawa tunaomba hivyo, tukawa tunakuja hapa kanisani tunatimiza, tunachukua matunda, chumvi, tunaombea Mama Samueli. Sasa hizi Mama Samueli mwezi wa anaendelea vizuri na biashara zake zinaendelea vizuri. Hakika Mungu amemtendea.
Mungu amemtendea.
Na nimekuja na watoto wake wawili.
Wako wapi watoto wa Mama Samueli?
Wako kule kwa watoto.
Hebu njooni watoto wa Mama Samueli. Kwa hiyo Mungu amemtendea.
Ndio Mungu amemtendea.
Yule malaika anayekutokea ni mimi.
Amina baba.
Yes.
Basi ukinitokea tena, basi uje na mpenzi.
Yeah! Ndiyo baba, tupe.
Basi ukifika tena uje na mpenzi.
Yaani nije na mchumba wako.
Ndio.
Nije na hani.
Uje na hani.
Haki ya Mungu usiku wa leo.
Amina baba.
Amen. Ombi langu kwako baba, ukija tena uje na mpenzi.
Haleluya.
Nimechoka kulala kama nyoka.
Hii mambo ya kuja tu kwenda kwa Mama Samueli haikutoshi.
Yes.
Yaani yote nimekuja hivi na hivi, safari nije na mpenzi.
Ndio, uje.
Umechoka kujikuja mwenyewe kama nyoka.
Nimechoka kuja peke yangu. Nataka nije siku nyingine na mpenzi wangu hapa.
Pointi muhimu ndio hiyo.
Na ndoa ifungwe hapa hapa.
Na ndoa ifungwe hapa hapa.
Amina.
Sasa ngoja nikupe mpenzi hapa hapa nisije naye baadaye.
Hiyo ndio pointi muhimu nabii.
Hawataki sasa, basi nimeacha.
Shughulikia nabii. La muhimu. Mpe chuchuchu.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Yes.
Njoo nikupe mpenzi.
Chuchuchu.
Angalia ushuhuda huu mkubwa wote ametendewa kwa mkono wa nabii.
Amen.
Ndio milango na wewe na Mungu akutendee kwa haraka katika jina la Yesu.
Amen.
Kokote unapotazama pokea muujiza wako.
Napokea.
Uwe connected na ibada ya leo na acha Mungu akutendee.
Amen.
The sniper one hapa nabii wa makombora.
Yes.
Utanipenda babu, mfua chuma mwenyewe.
Yeah, man.
Huyu ndio Samuel.
Huyu hapa John.
John na huyu Na Samuel yuko wapi?
Glory. Samuel anasoma Tanga.
Anasoma Tanga. Mama yao hajafika hapa.
Mama yao amepata dharura ila Samuel nitakuja naye Jumapili, ameshafunga shule.
Mwambie Mama Samuel nataka aje hapa ibada.
Sawa, nitamwambia.
Sawa mwanangu.
Ndio.
Mungu akutende kwa mema.
Amina baba.
Baraka zitoe juu yako.
Amina.
Na nilivyokuwekea mkono hivi, ngoja. Utatafuta namna kuja kuniona ndio nikupe mume.
Amen.
Sasa nilikuwa nataka kumwachilia mume, nikamwona nani kamwaga pombe yangu. Mwanaume anakuja hana hela. Hana nguvu za kiumbe, ana pombe. Sema amina. Hivi naongea na watu hapa.
Oh yes.
Maana nataja tu kumwachia hivi, Mungu ananionyesha huyu sio. Nikimwachilia sasa hivi tu unaenda kuchumbiwa na wanaume watatu.
Ni kweli mume wangu lozaa naye. Ni mlevi mlevi.
Dada ana maelezo.
Nabii kumbe ana mume.
Aliyezaa naye. Aliyezaa naye Kwa hiyo huyu mwenye pombe pombe umtaki.
mzazi mwenzie.
Mimi sitaki mwenye pombe, nataka awe anasali.
Sio nikurudishie huyu uliyezaa naye. Umtaki?
Nataka anaye sali.
Ngoja kwanza, umtaki kwa nini?
Iwe pale yani kwanza anapokuja hapa kanisani hataki.
Ngoja kwanza. Nikuja kanisani tu.
Tunagombana wewe kila siku nenda kwa nabii sio na nini, mimi sitaki. Yeye yuko Songea lakini. Hapendi.
Hapendi kabisa. Kwa hiyo unataka nikuletee anasali sali.
Nataka tunaifanana naye.
Yule aliyoko Songea ana hela.
Hela zao sio za nani, za halali.
Tuache basi umbea kwenye kamera. Sema amina.
Amen.
Na kingine.
Mwekee tu mic.
Nataka mshike hata mtoto wangu maana sisi toka nimekuja hapa kanisani. Yeye ndo mtoto ambaye anileta hapa kanisani, sasa anaendelea vizuri.
Mtoto alikuwa anaumwa?
Yaani mwanangu alikuwa atembei, sasa anaenda kufunga miaka miwili.
Sasa hivi anatembea?
Alikuwa anakaa tu chini, yani kama mtoto anakaa tu chini. Kuja naye hapa sasa hizi anasimama mwenyewe, anatembea kwenye vitu.
Ameanza kutembea.
Afu Mungu alivyo ajabu eti sisi tukimsimamisha kusimamisha hivi hataki. Kila simama mwenyewe.
Kwa miaka miwili alikuwa atembei?
Ndio.
Toka ulivyokuja hapa ameanza kutambaa kwenye kiti.
Anatembea kwenye viti.
Biashara isiyotembea itaanza kutembea leo.
Amen.
Hivi hamuoni kama huu ni ushuhuda mkubwa sana?
Sana.
Sema mimi nakuba sikia.
Amen.
Mnajua ninyi mnajua muujiza mpaka mtu afufuliwe, sio?
Amen.
Mtoto miaka miwili na hakuna kinachoumiza. Sijawahi kumwombea.
Kuna siku tu ulimshika, toka ulipomshika nilikuwa nimekaa naye pale. Ukawa unamchezea tu na siku nilipomosha pale miguu kamwangalia, nilipofika naye nyumbani mtoto ana nani? Anachangamka.
Nimekumbuka huyu mtoto nilimosha mguu pale.
Ndio. Alafu tulimnunulia vile viatu ambavyo anapenda kuvaa watoto ili atembee. Nyumbani tulipomvesha siku ya kwanza alilia sana.
Hivyo viatu.
Nienda kununua asubuhi, jioni Nikaja naye kwenye maombi.
miguu ilikuwa imekamatwa.
Yeye mwenyewe akanaendelea kuvaa viatu hapa kanisani tukamvesha. Fika nyumbani kimvua naambia wenzake sitaki, sitaki usimvue.
Kwa hiyo sasa hivi ameanza kutembea.
Sasa hivi anapenda viatu na ananyanyua mguu kwa mbali.
Nimeruhusu kuanzia sasa ndani ya mwezi mmoja Anaposhika mwezi wa pili mtoto atakuwa anakimbia, sio kutembea.
Amen.
Aliyesema mimi nimetoa. Angalia hii mama. Huyu mama anasema naomba umshike mtoto wangu. Haleluya.
Amen.
Na yule akida anasema ustahili kuingia chini ya dari langu.
Yes.
Tamka neno tu.
Amen.
Hiyo ndio imani ya kwa nabii ndio inayofanya kazi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anaamini kwamba siku nilivyomshika kichwa hivi nikacheza naye, nimekumbuka pale nilipokuwa nahubiri, si ndio? Na siku hiyo nikaosha pale mguu. Mama, imani hiyo imezalisha mtoto kwa miaka miwili ameanza kutembea.
Amen.
Baba, mbariki huyu mtoto na nimemfungua.
Amen.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
Amen.
Sema amena.
Amen.
Muujiza wako ukae na matendo makubwa yako juu yako.
Amen.
Una nyingine?
Na ushuhuda wa mwisho. Ushuhuda wa mwisho kuhusu John huyu. Huyu John alikuwa hata alikuwa elewelewi darasani. Hata saa nyingine ukimtuma kitu anakuwa anasahau, lakini toka amefika hapa na yeye Mungu amemtendea.
John huyo ni yupi?
Huyu hapa mtoto wa Samuel.
Kwani unakujaga naye lini?
Nakujaga naye kila nikifika mimi lazima nije naye.
Kila wiki?
Kila nakujaga katikati ya maombi na Na Jumapili.
Jumapili. Kwa hiyo sasa hivi?
Sasa anajitahidi, hata mchana yake amejitahidi na mama yake amefurahia sana.
Amefurahia sana.
Sana.
Kwa hiyo sasa hivi John ana akili.
Ana akili sana John.
John, Mambo?
Poa.
Unafanya vizuri darasani?
Ndio.
Utakuwa nyota katika jina la Yesu.
Amina.
Asante mwanangu. Mungu akubariki. Kwanza ni upendo kuwabeba watoto wa jirani. Unajitengenezea mazingira mazuri ya watoto wako kuja kufaulu. Asante baba, kutende kwa mema na wewe Mungu akumbuke.
Amen.
Wewe cheki, unakuja kanisani umwaliki mtu.
Amen. Nabii wa Mungu, kuna muujiza. Huyu mwanamke zaidi ya siku 4 mguu wake ulikuwa unamuuma, alidondokewa na TV na alishindwa kabisa kutembea.
Ndio maana nimemwona amekaa pale nyuma.
Ndio. Lakini baada ya kulituma neno ameweza kutembea na amepona kabisa.
Amepona kabisa, sasa anatembea.
Ndio nabii.
Kwa siku ngapi?
Kwa siku 4, zaidi ya siku 4.
Hiyo TV ilikudondokea wapi?
Ilinidondokea mguuni nilipokuwa nafanya usafi, yani TV ile ambayo ya ndani ya chogo ile. Nilikuwa nimeiweka.
Wewe bwana.
Nilikuwa nimeiweka tu ile TV ipo ndani. Kwa hiyo nafanya usafi ndio imenidondokea baba.
Ulikuwa umeweka wapi?
Ipo nimeweka tu chumbani, hiyo haitumiki. Umeona? Hasa nilipokuwa nafanya usafi nikavuta hivi nifanye usafi ndio imenidondokea.
Yenye chogo.
TV.
Ndio TV mliokuwa mnatumia?
Tulikuwa tunatumia zamani.
Ilivunjika?
Haijavunjika, ilikuwa tu inasumbua ndio tukaiacha.
Kwa hiyo hata hivyo ilikuwa haitumiki.
Haitumiki.
Kwa sasa hivi hamna TV.
TV ipo, mume wangu alinunua flati.
Ile yenye ipsi umeacha naye.
Nimeacha naye muda mrefu.
Sasa wewe, hiyo ni akili. Ni baraka. Nataka Mungu awaondolee TV zote zenye ipsi nyumbani.
Amen.
Kama umesema mimi na Mungu aondoe ipsi nyumbani kwako.
Amen.
Hivi wewe mke wako ana ipsi, mabinti zako ana ipsi, mfanyakazi ana ipsi na TV nao ina ipsi. Si ni laana hiyo?
Laana kubwa.
Kanyaga jinsi sema roho ya ipsi utoke kwangu katika jina la Yesu. Kwa hiyo nini kimetokea leo?
Yaani leo baada ya kulituma neno baba natembea.
Hebu tembea nione.
Mwendo kasi.
Rudi njoo hapa. Njoo. Cheki. Alikuwa amekaa pale. Sasa umeinuka, hausikii maumivu tena.
Sikii maumivu tena baba.
Nani kakuponya?
Ni Yesu ameniponya.
Ungepiga makofi kwa ajili ya Yesu ndio. Ni Yesu ametenda. Sio mimi. Ni Bwana ametenda.
Oh yes.
Yesu amekutendea.
Amenitendea baba.
Una nini cha kuambia watazamaji? Umekwepo hapa kwa muda mrefu.
Yaani
umeona Mungu anatenda mambo mangapi kwa mkono wa nabii?
Mambo mengi sana baba. Mengi sana. Naambia wazidi kuja tu aje kufanikiwa.
Hebu taja mawili au matatu.
Yaani mengi. La kwanza mume wangu alikuwa ananikataza kuja kanisani. Lakini sasa hivi ananiruhusu na kuja kanisani, hana shida na mimi wala nini.
Hana shida. Ulipokuja kuniambia kuhusiana na mume wako nilikwambia nini?
Ukaambia usiogope mwanangu, wewe usimsikize kuhusu masuala ya ibada, wewe njoo ibadani atakuruhusu.
Na nilikutabiria nikakwambia mume wako ni nani?
Mume wangu kaniambia kwamba mchungaji atakuwa
mchungaji. Wewe ni mama nani?
Mama mchungaji.
Piga kelele sema mimi ni mama mchungaji.
Mimi ni mama mchungaji.
Mpigeni mama mchungaji makofi mazuri.
Amen.
Nyingine.
Yaani baba hata sina hata kuelezea baba.
Baada ya kusema mama mchungaji, hauna sasa kuelezea. Alafu akatakuwa kama mama mchungaji kazuri, sema amina. Hebu tumbariki huyu mama.
Amen.
Baba atende kwake.
Amen.
Na Mungu amkumbuke na mume wake.
Amen.
Baba ameachilia watoto.
Amen.
Lakini pia watoto wa kiroho. Piga kelele, sema mimi ndio mama mchungaji.
Mimi ndio mama mchungaji.
Kwa raha zangu.
Kwa raha zangu.
Oho.
Wewe.
Nimekubariki katika jina la Yesu.
Amen, asante nabii. Kuna ushuhuda hapa nabii. Huyu mwanamke anasema alikuwa anajisikia homa za mara kwa mara, haswa kichwa na miguu kuishiwa nguvu na kuwashwa mwili kuwaka moto. Lakini wakati una tawa matamko ya chungu hapa akadondoka chini. Na baada ya kuvunja chungu yeye aliamka na akakuta hali yake imekuwa nzuri, hasikii maumivu ya kichwa, hasikii mwili kuwasha na miguu yake iko na nguvu.
Alikuwa amedondoka.
Alikuwa amedondoka.
Mama, umeteseka kwa muda gani?
Muda mrefu sana baba.
Nini kimetokea leo?
Yaani namshukuru Mungu nimepona. Nilikuwa naumwa mara kwa mara, yani nateseka na watoto wangu.
Lakini leo umepona.
Ndio.
Nani kakuponya?
Mungu.
Mungu kakuponya.
Ndio.
Pigeni Mungu makofi mazuri.
Amen.
Ingine baba. Nilipokuja hapa Jumapili iliyopita nilimwambia mama yangu. Mama yangu alikuwa anasumbuliwa mara mguu kufa ganzi, mara mkono, wadogo zangu mara pua zinatoka damu, mara vifua, yani magonjwa ya ajabu ajabu. Nikamwambia mama, akasema nenda kanisani. Nikamwambia mama sina hela ya kwenda kanisani. Akasema nitatafuta mtoto wangu niende. Uende huko katukomboe. Mchungaji, nilikuja hapa Jumapili nikaweka imani ulivyokuwa unahubiri kukomboa familia. Nikasema Mungu, niko hapa kwa ajili ya familia yetu. Tumechoka kuteseka mpaka tumefarakana kila mtu na maisha yake. Lakini nilipotoka hapa nikampigia mama yangu simu, amesema ni mzima, wote ni wazima, wadogo zangu Wote wameponywa.
wote wameponywa. Familia yako iponywe katika jina la Yesu.
Amen.
Unapokuja nyumbani mwa Mungu walete familia yako.
Amen.
Usiache ndugu zako, hata kama wengine wanakunywa pombe, wengine hawaelewani, wengine wanamtukana mamako, usiwakasirikie.
Oh yes.
Sio wao, ni shetani. Kwa hiyo wamekombolewa sasa.
Ndio.
Umefurahi?
Nimefurahi. Kingine nabii. Naomba mume wangu akombolewe, amjue Mungu. Yaani kule ndani ulivyokuwa unahubiri mambo ya viungu, kuna chungu na kiona sijui ni cha nini, ameweka vitu vingi vya kutisha. Ya yupo.
Wapi? Nyumbani? Chini ya nini?
Kwenye kuna Ameweka kwenye kitu fulani, ni chuma cha kuhifadhia tu vitu vidogo vidogo, amekiweka pale.
ameweka wapi? Yeye ameenda wapi?
Anafanya kazi Dodoma.
Kwa hiyo ninapokuwa nahubiri habari za chungu, kumbe unayo nyumbani.
Ndio nikaanza kujua, nilikuwa sielewi maana yake ni nini.
Ndio sasa umeona wewe mwanamke mwanaume alete chungu ndani anapika.
Nabii msaidie.
Hebu ngoja nikuulize wewe, kati ya mwanamke na mwanaume nani anastahili awe na chungu?
Mwanamke.
Hapa mjini watu wanapikia viungu kweli?
Hawapikii.
Ha?
Hawapikii.
Sasa ukiona kuna chungu kuna, kwa hiyo iko ndani ya nyumba.
Yaani kuna vitu vya ajabu mchungaji. Yaani ni vya ajabu kweli, vya kutisha. Mimi
Unampenda mume wako?
Ndio.
Ndio.
Msaidie.
Lazima umpende. Kwa hiyo sasa tupige dili.
Naomba okolewe, msaidie mchungaji.
Ngoja basi tulia. Nikikwambia chochote utatii?
Ndio.
Sema nitatii ndio mzee.
Nitatii nabii.
Sema ndio mzee. Sema ndio mzee.
Ndio mzee.
Sema vile.
Amen.
Nikikwambia uende ukabebe vitu vya ajabu vilete, utavileta?
Nitavileta.
Kesho.
Nitavileta, lakini ni mkali.
Wewe mleta tu utaona nitamfanya kuwa mpole. Sione nani yule, huyu ndiye ameshuhudia mume wake amempigia simu. Ha?
Ndio.
Sasa unashangaa, si viungu viko ndani ya nyumba?
Ndio.
Si kabla sijaingia viletwe kwanza tusiteketeze.
Yes.
Actually usikae na vitu vya wa uchawi ambavyo umevipandikiza au mtu amevipandikiza. Baadhi yenu hapa mnadai kama mnaona kama Mungu waga ni kigeugeu. Kwamba Mungu anaweza, he can heal you right now. Anaweza kuponya saizi na baadaye akaruhusu matatizo yatokee. Sio Mungu wangu. Mungu hapendi uteseke. Haleluya.
Amen.
Lakini mna vitu mnavyo ndani ya nyumba. Ulienda kwa mganga ulipewa vitu vya kuogea. Ukitoka hapa nimekuombea, unasikia vizuri kweli umepona. Ukirudi bado unaenda kuogea maji ya mganga wa kienyeji.
Yes.
Alafu unaanza kusema jamani, hivi mbona nabii yule? No, mimi kwanza na wewe hatufahamiani. Matatizo yako umekuja nayo, mimi kazi yangu kuiondoa. Umeelewa vizuri?
Amen.
Una maagano, mwingine una mairizi, uliambiwa usilale bila kufunga irizi. Na kuombea hapa.
Maombi yameenda vizuri tu. Ukirudi nyumbani ulali bila kufunga ilizi uliyopewa kwa mganga. Na kwa nini babu mzee kutoka kwenye uzee aje kufanya mapenzi na wewe kwenye ndoto? Lazima atakuja. Kuja baba, ulisema umeondoa ile roho. Imekuja kwa sababu una vifaa vyao. Wengine mna tabia zao. Unaona mnaniangalia kwa huruma.
Amen.
Ukitoka hapa tabia yako ni mbaya. Yaani hawajuagi kama wewe kweli unaendaga kwa sniper. Unaanza kutafuta, kumbe una agano la pombe. Kwa sababu hivi vitu ni vifaa vinaongea katika ulimwengu wa kiroho.
Oh yes.
Hivi mnanisikiliza kwamba na waboa au naongea mwenyewe?
Tunakuelewa nabii.
Unaelewa nabii.
Mnanielewa tunachoongea?
Ndiyo, sindano inaingia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Baba, mtende huyu mwanamke kwa mema.
Amen.
Amen.
Naomba wewe nenda kabebe hivyo vitu vilete. Nyoka huwezi ukaishi nao ndani ya nyumba.
Amen.
Siku ukigundua tu presence yake, make sure ameondoka.
Amen.
Otherwise hautakaa na amani, huwezi ukaingia tena ndani. Si mnajua nyoka eh?
Amen.
Ni vizuri kuishi na nyoka wakati ambapo hujamgundua. Na unashangaa kwa nini hajaniuma? Kwa nini hajaning'ata?
Yes.
Siku ukimgundua nyoka tu, mwili wote umeregea, akili yote inahisi kufa kufa, si ndio eh?
Amen.
Yaani ukisikia nyoka tu gaga, hey, humo ndani ya kukaliki tena. Mungu awasaidie.
Amen.
Amen.
Amani ya Kristo iwe juu yako.
Amen.
Amen.
Kibali ya Mungu iwafunike kama vazi.
Amen.
Amen.
Inuka juu kwa miguu yako.
Nabii samahani, kabla hujamaliza mimi nina ushuhuda mzuri hapa.
Hey.
Huyu jamaa wakati unapasua chungu hapa, kwanza mnara ukainuka.
Aha. Mnara.
Mnara.
Na jogoo la shamba.
Jogoo la shamba ikawika.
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 Baba.
Na unakumbuka ulikuwa unamtabiria huyu mtu alikuwa jogoo la shamba ilikuwa haipo.
Walishika bendera siku ile.
Ehe.
Si niliongea nao hapa Jumapili.
Na akanipa story fulani hivi kwamba kizamani ili angalau apate ka nguvu lazima anywe mkojo.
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 Baba, mkojo.
Yaani hilo swala limeanza baada ya kuoa.
Baada ya kuoa.
Ndani ya mwaka mmoja na nusu.
Ulikuwa unakunywa nini?
Mkojo au kuna majani fulani machungu na lala nimekula mdomoni.
Ndio upate nguvu. Yaani mkojo wa nani?
Wa kwangu.
Unakunywa?
Nakunywa. Yaani kwamba nikihitaji kumuingilia mke wangu hii hali ilikuwa haitokei.
Mpaka unywe mkojo.
Mpaka ninywe mkojo. Na nikiwa kazini mnara unasimama fresh.
Lakini ukitaka kumwijia mke wako
tatizo. Yaani hata nikimgusa sasa na nakaribisha tatizo inarudi ndani.
Siku namtabiria mke wa wewe. Nilisema mke wako nakumbuka Sharifa, si ndio eh? Nilisema naona umezungukwa na wanawake wangapi?
7.
7.
Ndio.
Kutoka wapi?
Kwenye bahari.
Kabla sijamtaja jina la mke wako, si ndio?
Ndio, ndio.
Kwa hiyo ukiwa kazini inasimama Lakini ukiwa na mke wako,
fresh. yani hii hali inakata. Kwa hiyo nikitoka
hii hali ya kunywa mkojo mke wako alikuwa anaijua?
Nilimwambia dakika za mwisho.
Ulijua? Mkojo kabisa.
Ndio.
Ule mkojo chui.
Ndio.
Nani alikwambia unywe mkojo?
Yani katika mazingira kutoka nyumbani, kwa mfano kama mimi upande wa kwa mama kuna babu yangu ambaye yani yeye ni mganga. Kwa hicho kitu alisema kwamba huaga kinakata kama kuna masuala ya kishirikina ukinywa mkojo hii hali inakatika.
Hivi unajua kuna mtu yuko hapa anaenda kunywa leo. Na kuna mtu anatazama kwenye TV. Nenda kajaribu unywe, utayarisha mpaka nyoka.
Ila mkojo ni dawa nabii pia.
Kwa hiyo
mkojo unaenda kukata nguvu za kishirikina. Hata tulivyokuwa tukicheza mpira, wanaotumia kuloga sisi hatuloge, tuweka mkojo pale mnaenda kushinda.
Unaweza ukaweka mkojo kwenye
yaani uwanjani pale mnapoingia.
Mnaruka mkojo.
Unaruka mkojo, unaenda kukata hali za kishirikina. Kwa hata nilipokuwa naona ile hali inatokea, nikaona ngoja hebu nijaribu kunywa mkojo. Nilipojaribu siku ya kwanza ikakubali. Sasa nilikuwa natafuta hatima na mpaka nakufuata wewe. Kuna mtu nilimtafuta anaitwa Joshua ambaye alinisimamia nikiwa jandoni.
Ukiwa kwenye nini?
Jandoni nilikuwa nimetailiwa.
Jandoni, sehemu ya kukatwa.
Sasa wakati namtafuta Joshua ajaribu kunisaidia kwa sababu umri kanizidi, inawezekana anafahamu na hili tatizo. Lakini siku ndo nikawa nimefungua TV, ilikuwa tarehe 20 siku ya Jumamosi. Ndo nikakutazama wewe nabii.
Tarehe 20.
Ndio nikapale nikachukua simu nikapiga, ukaniambia uje kesho na mke wako. Nikiwa Kitunda.
Wewe uliongea na mimi kwenye simu?
Ndio.
Uliniambia uko wapi?
Kitunda.
Mimi ndo nilikuwa live. Ndio kesho yake ukaja.
Tarehe 20 ilikuwa Jumamosi, nikaja tarehe 21, ilikuwa mwezi wa 11.
Kwa hiyo wakati nakutabiria pale ulishaongea na mimi?
Nilikuwa sijaongea na wewe.
Tulikuwa tunafahamiana?
Kwa
Ulipokuja ulijitambulisha?
Hapana.
Mbona kujitambulisha sasa? Endelea na habari za mkojo, achana na mambo mengine.
Umeona?
Kwa hiyo nikijisikia hamu kwamba nahitaji kumwingia mke wangu lazima ninywe mkojo.
Kweli?
Kweli kabisa.
Kwa hiyo sasa huyo Joshua alifanya nini?
Yaani Joshua nahisi kwamba nilikuwa natumia Joshua kupitia jina lako.
Sijui.
Kwa maana nilivyokuwa nikimtafuta ndo baadaye nikakutizama wewe nikakuta kwamba unaitwa Nabii Joshua.
Wewe ulikuwa unamtafuta Joshua kwenye TV?
Joshua kwenye simu ambaye alinisimamia jandoni. Na kila nilikuwa nikimpigia Naam.
Ngoja. Ulipokuwa unamtafuta Joshua ulinikuta kwenye simu yako au?
Ni rafiki yangu anaitwa Joshua.
Ulikuwa unamtafuta kwenye simu?
Kwenye simu. Zaidi ya siku tatu. Kwa siku wakati namtafuta siku ya Jumamosi usiku. Simu yake kwa haipatikani. Nikafungua TV kuangalia kwa television nikakutizama unaitwa Joshua.
Joshua.
Roho ikanituma nikutafute wewe.
Wow. Kwa hiyo
Sniper.
Kwa hiyo mimi nilitafutwa mbadala wa yule rafiki.
Badala ya yule. Na nilivyokuja hapa uliamua kuzungumza ile jambo sikukwambia. Yeye ndio comment nitabiria pale ukazungumza jinsi ilivyokuwa katika bahari kuna viungo saba vimeandikwa jina la mke wangu. Na kabla ya hapo kulikuwa kuna ndoto naziona na huwa unaonyeshwa.
Unaonyeshwa? Zile nilizokutabiria.
Yaani kabla ya pale nilikuwa nikilala alikuja mwanaume ana kitu kama mshumaa puliza unaenda unarudi nyuma. Badala ya pale hali ile ikaanza kusumbua. Nimekaa kidogo akaja mwanamke usiku kanigusa sehemu za siri. Toka kipindi hicho ikaanza kusumbua.
Si nilikwambia umezungukwa na wanawake, mnakumbuka unabii huyu jamaa?
Yes.
Ameshika bendera ya taifa, si ndio? Unaona leo amepata nafasi kuja kuconfirm.
Oh yes.
Wewe nabii anapoongea siongee unachokiona, naongea anachokiona.
Amen.
Na unaweza ukashangaa baba anaongea nini hivi? Mimi naona pale usipoona wewe.
Oh yes.
Hawataki. Kwa hiyo akaja kukugusa sehemu za siri.
Akaja kanigusa sehemu za siri. Toka kipindi hicho ikaanza kusumbua.
Na toka nilivyowatabiria bado imekuwa inasumbua.
Ni fresh, yani inaenda vizuri tu. Lakini hapo baada ya kupasua chungu pia ikashtuka. Kwa hiyo
kuna kitu kinashtuka kwenye maisha yako.
Amen.
Imeshtuka.
Hivi naongea na watu na nyumba.
Amen.
Kwa hiyo baada ya kuvunja viungu ikasimama.
Ndio.
Hapo imesimama vizuri.
Fresh haina
katika watu, katika vitu.
Lakini kuna kitu naomba unisaidie. Sawa, mimi huwa naota vitu ambavyo vinatokea. Lakini sasa kwa mfano kuamkia usiku wa leo nilikuwa nasikiliza akiongea mchungaji msaidizi saa 7 ile kabla kwenye redio kabla saa 7 usiku.
kwenye TV,
Nikaa naota nikasema mimi sihitaji mizimu. Sasa niliposema sihitaji mizimu vikaja viumbe vya ajabu. Akaja panya, akaja mbwa, wakaja mapaka tofauti rangi nyeusi tu. Na hata huwa nikitembea nikienda kazini naenda wapi, akikatisha paka mweupe nikimuona paka mweupe naenda kufanya biashara.
Ukimwona paka mweupe.
Paka mweupe.
Ukimwona mweusi?
Nikimuona mweusi hamna kazi. Umeona? Lakini sasa nikiishi katika maisha hayo mbona nakuwa kama nateseka?
Okay, utatafuta muda wa kuja kuniona.
Sawa.
Panya ana tafsiri yake, paka ana tafsiri yake, mbwa ana tafsiri yake. Sema amen.
Amen.
Nyosha mkono kwake, Mungu amkomboe katika jina la Yesu.
Amen.
Kwa hiyo leo nguvu za kiume zimerudi.
Zimerudi. Zimerudi.
Nani? Sharifa. Simama karibu na mume wako. Nguvu zimerudi. Simama hapo. Mkumbatie. Huyu naye angekuwa mlokole, angekuwa na ringa. Hebu mkumbatie mpenzi wako. Msema asante Bwana.
Asante Bwana.
Kwa nguvu za kiume kurudi.
Kwa nguvu za kiume kurudi.
Leo nitajiondomola. Huyu vipi?
Ubunge kumeumana.
Mbona umemwacha mpenzi wako?
Sniper.
Kila mwanaume ana ndoto ya kuolewa na kila mwanamke ana ndoto ya kuolewa na mwanaume mwenye nguvu za kiume.
Amen.
Mwenye nguvu za kiume ana pesa alafu ana upendo, si ndio?
Amen.
Hawataki sasa basi. Mungu awape wasiokuwa na nguvu za kiume. Haya, pokeeni wenye nguvu za kiume.
Napokea.
Kwa hiyo umefurahi. Unamzungumzaje nabii?
Nabii ni mtu ambaye ni wa tofauti na watu wengine. Japo kuna masehemu nishaendaga lakini haina upole uko ukaenda lazima usubirie. Lakini hapo nilipokuja sikusubiria.
Au kusubiria.
Ni siku moja tu imetokea nimekuja kufika kutabiriwa na nimeponywa.
Na umeponywa.
Namshukuru Mungu.
Na biashara uliniambia imefunguka.
Biashara imefunguka lakini mtaji bado.
Mtaji bado. Baba anaachilia mtaji kwako.
Amen.
Leo nawaingiza kwenye malango, mtaji unaachiliwa.
Amen.
Na kumbuka siku nawatabiria, sijui kama nakumbuka au naona leo. Ha? Niliwatabiria hamna mtoto.
Kweli.
Niliwatabiria au naona?
Au tutabiria.
Pale.
Pale.
Unajua wao wamekuja siku ile, wale wa Amerika wamekuja hapa.
Ndio.
Mpaka ule bishop mwenye mvi akaniambia, Watoe pale, mbona wamelala muda mrefu? Nikamwambia wewe sio nabii, waache walale. Sema amina.
Amen.
Kwa hiyo mtoto wa kiume, nguvu za kiume, nguvu. Sema amina.
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja hapo?
Oh yes.
Si nimemwachilia mtoto wa kiume tayari au?
Yes.
Wanamroga yule jamaa sasa wataki.
Fire.
Haleluya. Kwa hiyo leo hii.
Amen.
Leo hii.
Leo.
Unanisikia?
Nakusikia mtu.
Mama, ukienda ndani usivae hijab. Vaa kangamoko. Sema amina.
Amina.
Hawataki.
Amen.
Hawataki.
Amen.
Hawataki hao watu.
Amen.
Leo nendeni mkacheze mchezo.
Amina, amina. Alafu nimekuja na mwanangu akufikia yupo hapa hapo.
Ngoja asisikie. Nasema na mkacheze mchezo.
Amina.
Mwanao akufikia ni wa nani?
Mtoto wa mke
Yuko wapi?
Muhammad.
Mudi.
Mo.
Ni Mo eh? Si ndio Mudi?
Muhammad hana hela Mo. Shortcut.
Mudi hana hela. Na Muhammad hana hela. Mo ndio mwenye hela.
Yes.
Pokea roho ya Mo katika jina la Yesu.
Napokea.
Huyu ni mkweli anafanana na mamake. Mudi mambo.
Poa.
Mo mambo.
Poa.
Wote mnaishi pamoja? Kati ya baba na mama unampenda nani?
Mama.
Mchawi wewe mkubwa. Unasumbuka kuwanunulia chakula, mimi mnaniudhi. Yaani sisi tunaonekana kama vikaragosi jamaa. Hivi naongea na watu hapa au mmenitoka?
Yes, sniper.
Ha? Mungu awabariki.
Amen.
Leo utampata Mo mwingine.
Amina, amina.
Sawa eh?
Nisaidie.
Wewe mwanamke wewe. Uwe na sura ya mahaba. Haya, mkumbatie mume wako. Mkumbatie, mwambie leo tunaenda kumpata mwingine. Wewe weka mic basi. Mwambie baby.
Baby leo tunaenda kumpata mwingine.
Mwambie baby leo tunaenda kumpata mwingine.
Baby leo tunaenda kumpata.
Haya, mjibu, mwambie mpenzi.
Usijali mpenzi wangu.
Mwambie mpenzi.
Mpenzi usijali nakupata.
Na wewe ulioko hapa, Mungu akupe mtoto katika jina la Yesu.
Napokea.
Unatazama kwenye TV, pokea mtoto kwa haraka katika jina la Yesu.
Napokea.
Nimewabariki wanangu.
Amen.
Mimi ndio baba yenu, sawa?
Amen.
Nimefurahi kuwachunga.
Amen.
Na nini kimetokea?
Nabii wa Mungu, kuna muujiza mkubwa. Mungu wako anatisha. Huyu mwanamke alikuwa anasumbuliwa na kifua toka mwaka 2008. Lakini baada ya kufika hapa, baada ya kulituma neno, huyu mwanamke kifua tena hakimuumi.
Hakimuumi tena?
Ndiyo nabii.
Nini kimetokea?
Ni muujiza umetokea.
Kwa miaka mingapi?
Toka mwaka 2008.
Hiyo inamaanisha ni miaka mingapi sasa hizi?
12.
Ha? Umekuwa unasumbuliwa na kifua.
Kifua na miguu na mikono.
Nini kimetokea leo?
Nilipofika hapa nikadondoka. Baada ya kuanguka chini sikujua kilichoendelea. Nilipokuja kunyenyuka mkono ukawa umepona na kifua. Maombi yakaendelea. Baada ya kuendelea maombi tena fahamu zikanipotea. Nikasikia mtu ananiambia ondoka. Ndio nisijajua kilichoendelea. Baada ya kunyenyuka nikajisikia mzima, ninamshukuru Mungu.
Kuna mtu alikuwa anakuambia ondoke wapi?
Sifahamu ni yupi aliyokuwa ananiambia.
Anakuambia ukimbie utoke hapo maana unakombolewa. Na ndio maana unajua wakitaka kukukamata na kuzuia usije kanisani. Hawataki sasa, sijui na Sijui naimba taarabu hapa mbele.
Amen.
Wanakuzuia usije kanisani.
Yes.
Kuna mtu anamwambia ondoka. Inua mkono wako juu, sema sitatoka nyumbani mwa Bwana.
Sitatoka nyumbani mwa Bwana.
Hata kama inanigharimu kifo nitafia hapa hapa.
Hata kama inanigharimu kifo nitafia hapa hapa.
Kwa hiyo kwa miaka 15 nini kimetokea? Mungu amekuponya. Ulikuwa huwezi kufanya nini?
Yaani nilikuwa nahisi niondoke, maana kuna hotpot fulani hivi huwa inakuja kwenye macho yangu na mbala mwezi. Alafu nakaa muda mrefu kwenye bahari, miguu inakuwa ya baridi. Hiyo hali siioni.
Wanakuingiza baharini na hotpot. Leo nitakuletea hotpot ya kinabii.
Yes.
Iliyojaa na kila aina vyakula, vitu virojorojo. Sema mimi nakusikia.
Amen.
Hautakula hotpot zao katika jina la Yesu.
Amen.
Huwezi kufanya nini?
Yaani nilikuwa kuna muda ukifika hata kama nipo na rafiki yangu wa kiume ninamkaba, yani ninamkaba hadi mkojo ukimtoka ndio ufahamu na
Jesus. Yaani ukiwa na mpenzi wako unamkaba.
Ndio.
Mpaka mkojo utoke.
Ndio.
Ha?
Ndio.
Kwa hiyo wewe hujaolewa?
Nina mwanaume, nimetokea Mwanza, nipo Goba huko.
Huyo mwanaume umewahi kumkaba?
Toka nimefika, yani yeye haamini mambo ya dini, yani haamini kitu chochote.
Huyu uliye naye sasa hivi ni mpya.
Ndio.
Hajakutana na kisanga, haki ya Mungu. Ningemjua ningemwambia kuna kukaba mpaka mkojo utoke.
Huyu ni mpya.
Ndio.
Dada, umetokea Mwanza au mwanaume ndiye ametokea Mwanza?
Mimi nimetokea Mwanza.
Na huyu umekutana naye wapi?
Nimekutana naye huko tumake maisha yangu mimi ni ya kuzunguka, nikifika sehemu akiniombea na hama.
Ukifika sehemu
wakinipigia maombi na hama.
Kama hapo unataka kuhama, ama uone. Na wewe nitakamua mkojo wako. Jaribu kuhama uone. Hivi kuna mtu mmoja anaroga hapa.
Amen.
Ahami yeye, kuna roho zinamhamisha.
Yes.
Manake kuna roho zinamfanya mtu kuwa mtumwa. Si Mungu akuweke hapa katika jina la
Amen.
Geukie jirani yako mwambie kaa nyumbani mwa Bwana.
Kaa nyumbani mwa Bwana.
Kwa hiyo huyu sasa hivi umekutana naye.
Nashukuru Mungu, kuna nesi nilimuelezea akaniambia twende kanisani kwetu. Na yeye yuko hapa hapa, nimekuja naye.
Hey.
Ni nani huyo? Bwana Tumjue.
nesi nimekuja naye.
Ni nani?
Yeye amekataa kufika hapa na akarudia Mbezi, nimekuja na nesi.
Ni kama umendanganya, umesema yuko humu ndani au nimesikia vibaya?
Nimekuja na nesi yule pale mama.
Nesi yuko wapi?
Osana baba.
Osana. Huyo mwanaume anasali hapa. Sali hapa. Kwa hiyo umekuja na nesi.
Ndio.
Mnakaa karibu Goba?
Ndio, ndio.
Okay, huyu mwanaume hajui kuna kukamuliwa mkojo.
Nabii mkomboe. Watakamuliwa wengi mikojo.
Mbona leo tuna shuhuda nyingi za mkojo?
Chungu.
Unajua sio yeye.
Yes.
Mpaka anaposhuhudia hivi, anamdhalilisha shetani ili Mungu amfungue.
Amen.
Ukikaa nayo bila kuiongea haiwezi ikaondoka.
Yes.
Baba anakutendea kupitia ushuhuda.
Amen.
Ndio milango Mungu aondoe uchawi juu yako katika jina la Yesu.
Amen.
Kwa hiyo huyu uliye naye sasa umeishi naye muda gani?
Nina miezi naye 2.5.
Anakuhudumia vizuri?
Hapana.
Akupi chakula?
Muda mwingine anaacha 1000 ni anaondoka hivi.
Sasa 1000 si nikuombea na wewe upate kazi. Maisha magumu. Maisha magumu sasa. Haleluya. Lakini 1000 jamani inanunua nini? Hata chai asubuhi haitoshelezi ama? Jamani, ukikubali kuishi na mtoto wa mtu, si uishi naye basi vizuri, umhudumie vizuri. Ama wanaume? Wanaume? Unajua ninyi wengine hambarikiwi kwa sababu hamjui kuhudumia familia zenu. Acha umbea. Muda wote watu wanakamuliwa uitikise, hivi unatikia kwenye kweli. Wanawake, usitese familia.
Amen.
Hudumia familia.
Amen.
Mungu anaibariki familia kupitia mwanaume.
Amen.
Yes.
Hapa mjini hata 10,000 haitoshi matumizi. At least huyo mwanaume anakuachia kidogo, na nawaambia kuanzia leo mume wako ataanza kukuachia 20,000 kwa siku.
Napokea.
Na wale waliokuwa na 20,000 pokea 50,000 kwa siku.
Napokea.
Na wale wa 50 pokea 100,000 kwa siku.
Napokea.
Kuanzia leo ninaamuru wanaume wawape wanawake 100,000 moja kwa kila siku. Kwa hiyo kule mwanzo mwakamua wangapi?
Hata sikumbuki.
Wako wengi. Yaani akiwa amelala unamniga tu.
Mfano akitaka kunishambulia labda kunipiga kwenye ugomvi, ndo namfanya hivi.
Kwa wewe hivi, ngoja niangalie. Mwanaume pande la jitu kama mimi unaweza kunikamua? Ila namuonea mwanaume huyu huruma, haki ya Mungu. Hajajuaga kwamba ana mkamuaji ndani ya nyumba, lakini leo roho inaondoka. Sema amina.
Amen.
Naondoa wakamuaji kwa maisha yako. Aliyesema mimi naondoke katika jina la Yesu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Baba, asante kwa ajili ya binti yangu.
Yes.
Ameshuhudia na umesema akamshinda kwa damu ya mwanakondoo na neno la ushuhuda.
Oh yes.
Baba, namtoa katika kila makaburi alikomweka.
Amen.
Namtoa chini ya maji katika jina la Yesu.
Amen.
Baba, namtoa chini ya maji. Toka chini ya maji. Toka kwenye viungo vya kichawi. Toka kwenye mahotpot zao. Hiyo hotpot ina maana katika ulimwengu wa kiroho. Hawataki. Out! Jesus. Name of Jesus. Mwachie. Mwachie kwa haraka. Toka ndani yake. Umemtesa vya kutosha. Chukua kile ulichopandikiza kwenye kitovu. Chukua kile ulichopandikiza kwenye nywele. Chukua haraka, nimesema chukua zote, ondoa. Ondoa, ondoa, ondoa.
Ondoa kwa haraka. Kwa haraka. Piga kelele uondoke. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Angalia watu wanavyoteseka. Kaa kwenye madhabahu hii, Mungu akusaidie.
Amen.
Hivi naongea na ndani ya nyumba.
Amen.
Sema mimi nakupa sikia.
Amen.
Baba, asante kwa ajili ya binti huyu. Piga kelele, ondoka. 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 Pack your things and go. Go. 1, 2, 3. Total deliverance. Name of Jesus.
Amen.
Amen. Kanisa, mpigie Bwana Yesu makofi ya shangwe.
Katika watu, katika vitu, umeniinua Bwana. Nataka Mungu akuinue.
Amen.
Sema mimi nakupa sikia.
Amen.
Mwanamke huyu mjukuu wake alikuwa anashindwa kulala halali kabisa. Lakini baada ya kumpa maji mapoza mwanaye ameweza kulala tena.
Mjukuu yule mdogo?
Ndiyo nabii.
Umemnywesha maji ya mapoza?
Nimemnywesha baba.
Nini kimetokea?
Alikuwa analia sana ndani ya siku mbili mpaka nikamwambia Tekla basi mpikie uji huyo anywe. Siku ya kwanza akampikia akanywa. Siku ya pili najiandaa kwenda kazini analia. Sasa nikamuuliza, wewe Tekla, jana si ulimpa uji, kwani leo hujampa? Anasema mama nishampa na nishamuogesha. Nikamwambia bado analia hivyo. Anasema eh. Nani babu yake Paulo kamshika, anabembeleza haiwezekani. Nikamwambia leta hapa. Huyo kazi yake ni ndogo tu. Nikamchukua nikamweka hapa, nikamwambia leta hilo dumu hapa. Nikatia kwenye mfuniko, nikashika nikatamka, Mungu wa Nabii Sniper. Huyu mtoto hapaswi kutumia hichi kitu lakini nampa kidogo. Nikampa kidogo sana, akalamba akala, mengine nikapaka kichwani na mikono na miguuni. Saa 2 kasoro mimi naondoka kwenda kazini. Nilivyomweka pale alipolala, kaamka saa 7 mchana.
Kweli?
Kabisa.
Na ameamka mzima.
Mzima.
Nani ametenda?
Yesu.
Yesu ametenda kwa mkono wa the sniper. Piga kelele.
Amina.
Juzi umenipigia simu ukiwa kazini, kulikuwa na nini? Ilikuwa ni saa 4 za usiku eh?
Ilikuwa saa 2, ilikuwa tuna muda wa kula ni saa 2:30.
Saa 2 za usiku.
Ndio.
Nini kilitokea?
Nilikuwa najisikia tu vibaya, siumwi popote. Yaani najisikia tu vibaya. Nikasema ngoja nikale sababu muda wa kula umefika na nikimaliza kula huwa tunarudi nyumbani. Nikiwa nakula, yani nikajisikia ni nataka kudondoka, miguu inacheza kabisa hivi. Natetemeka kabisa hivi. Simu nimeacha ofisini kwangu. Nikabidi nimuombe mtu akachukue simu. Nikamwomba baba mmoja, nikamwambia Mungu, kwenye simu kuna namba nimeandika baba. Naomba chochote kikitokea upige hiyo simu mwambie Logasia. Ukitaja tu Logasia, yeye atafanya chochote huko. Wakaniambia sawa. Uzuri simu inakuja nikawa nina uwezo wa kuongea. Basi ndio vile tulivyokuwa umeniombea, nikakupigia.
Nikatoa tamko gani?
Nikatoa tamko ukasema naondoa hizo roho na utakuwa mzima na una nini hapo? Nikamwambia na maji, ukabariki, ukaniambia ninywe mara 7 nikanywa, ukaniambia nyanyuka ulivuka hapo, nikanyanyuka nikatoka nikatembea, nikawa mzima mpaka sasa.
Ndio Umekuwa mzima mpaka leo.
Mpaka hivi leo.
Hizo ni zile roho nilizotamka kweli. Wewe una akili.
Ndio.
Unajua baba anatamka nini?
Ndio.
Kwa hiyo kuna roho baba ndio anaona. Hawataki sasa.
Amen.
Mimi ndio na mgeukie jirani yako mwambie tunamuonaji.
Tunamuonaji.
Na usije ukadharau vifungo. Njoo hapa. Vifungo vyenu visije vikakazwa.
Yes.
Chochote ambacho naweza nikakwambia kitu pengine cha kipuuzi sana. Lakini kumbuka inapotengenezwa inakuja hivyo kipuuzi lakini inakumaliza.
Yes.
Hebu simama pale. Umenikumbusha pale. Nini kilitokea kwenye familia yako? Haraka kwa dakika moja.
Siku ile baba wakati ambapo alipotangaza kwamba tuje na chumvi, kwa sababu alisema kwamba anaona roho za mauti. Mkiwa mnaomba mseme kwamba tunakataa roho za mauti kwa ndugu zetu, jamaa zetu, marafiki, wazazi, hivyo. Nikafanya kama jinsi ambavyo alivyotuelekeza. Sasa asubuhi nikashangaa mama yangu mzazi ananipigia simu. Akaniambia kwamba Elasto, yani huenda leo ningekuwa ni mara ya mwisho hata hii simu singeiona, kwa sababu kuna swala ambalo limetokea jana usiku saa 8 za usiku wakati tukiwa tumelala. Kuna alianza kasikia kishindo kama mtu anaingia ndani. Mdogo wangu ambaye amelala kwenye chumba fulani hivi ambacho kipo karibu na chumba chao anapiga makelele, anasema kwamba mama, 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 moto, moto, moto. Sasa mama ndiye alikuwa yuko macho, kutoka hivi anakuta Chale mdogo wangu ndio yuko anapambana kuzima ule moto, lakini umeshashika neti, umeshashika sofa hivyo. Sasa ndio akatoka ghafla kwenda kumwamsha mzee. Mzee akatoka wakapambana pambana pambana ili kuzima ule moto. Lakini kuna vitu vingi sana viliungua, na ulikuwa ni moto ambao ungewaua wote, yani baba, Ya baba, mama na mdogo wangu.
ungewaua wote. Hiyo ndio roho ya jeneza ambayo nilikuwa naiona.
Yes.
Siongea mimi nakubali.
Amen.
Baba akishaona Wewe fanya kila ambacho unaambiwa.
Amen.
Yawezekana isiwe kwa wote.
Yes.
Lakini inawezekana ikawa kwako wewe, isiwe kwa mtu mwingine.
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Amen.
Amen.
Na tunapoweka kinga, tunaweka kinga kwa ajili ya kesho na kesho kutwa.
Oh yes.
Wangeamka asubuhi ngoma yote.
Yaani wote walikuwa wanateketea, baba, mama na mdogo wangu wote.
Na mdogo wako.
Ya, kwa sababu wote wale moto walivyouzima, yani vitu viliungua kabisa, ile kuungua.
Ni lazima nabii aione kwanza.
Yes.
Alafu nabii aweze kuizuia ili madhara isitokee kwenye familia zetu.
Amen.
Mwisho wa mwaka huu jeneza litaonekana kwenye familia zetu.
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Yes.
Nasema jeneza litaonekana kwenye familia zetu.
Amen.
Na Mungu aitunze familia yako kwa damu ya Yesu Kristo.
Amen.
Ninapokuambia leta chumvi, ninapokuambia fanya hivi, nunua maji, na make sure kila moja uwe na vifaa vya kiroho vya baba nyumbani.
Amen.
Kwa hiyo Mungu ameepusha mauti kwenye familia.
Ndio baba, nashukuru.
Una kitu cha kumwambia mtazamaji?
Yani ningemwambia kwamba wewe unachokifanya hautanii. Yaani upo serious na kile unachokifanya, alafu pia haufanyi tu kama kufanya, bali unafanya kwa kuisikia sauti ya Mungu aliye hai. Ya, kwa hiyo pia namwalika popote pale alipo aweze kufika mahali hapa, na changamoto yake ya namna yoyote ile akifika kwako lazima itaisha.
Piga kelele, sema nabii wangu ndio faida yangu.
Nabii wangu ndio faida yangu.
Ongea tena kwa sauti, sema nabii wangu ndio faida yangu.
Nabii wangu ndio faida yangu.
My prophet is my profit.
My prophet is my profit.
Sema amen.
Amen.
Amen.